Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi naitwa IM Kasmalu. Leo niko na exclusive interview na Issa Azam. Ni long time kidogo, kama mwezi hivi hatuja nena naye mawili matatu. Sasa tuko naye hapa Issa Azam, inakuwaje?
Mambo ni safi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Allah tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Kwa uwezo wa binadamu hapa kuchi pana kucha, hali ni ngumu sana mpaka dada zetu wamekuwa usiwatanie. Ukimtania dada sasa hivi nakupenda, anakuja kweli. Yaani na sasa hivi ndugu yangu wote ninawatania na wapenda, yani mnisamehe sana, ni utani tu. Kwa hiyo hali ni ngumu sana. Fedha yetu inatosha sisi na familia yetu, lakini swala la kupa vimada nje, hela hiyo hatuna kabisa. Kwa hiyo mji ni mzito, hali ni ngumu. Kwa uwezo wa Allah tunashukuru Mungu, riziki inaingia.
Okay, sawa. Bwana Diamond anaendelea na tour yake ya 4, I mean first of all, kabla ya yote ameweza kufanya tour nchini Uturuki 2K. Lakini kuna baadhi ya watu wakionyesha comment kwamba Diamond hakujaza. Issa, kweli kwa vipi?
Mwenye macho ambiwi tazama. Utafanya kila kitu, utatembea na watu wa kuzidi umri, utatembea na mama na mtoto, lakini show ya Diamond utaiona tu. Yaani wewe fanya unapofanya. Unaona? Kuna show ya Diamond Platnumz, alafu kuna moyo wa Mboso. Unaambiwa kichwa cha habari bwana, moyo wa Mboso wateka mji. Unajua Mboso hajawahi kufanya mambo ya kikikiki. Yeye anafanya kazi. Kwa hiyo Mboso ameteka mji. Wewe ushasikia moyo unachoka? Miguu itachoka, ubongo utachoka, mwili utachoka, lakini moyo shewa uchoki. Moyo muda wote unafanya kazi. Kwa hiyo habari ya mjini bana, moyo ya Mboso hatari.
Magoma kuchoka.
Fanya kiki unavyojua wewe. Kama wewe shangazi, mwe mama mtu, mwe mtoto mtu, fanya unanunua range feki, fanya unavyojua wewe, lakini moyo ndo habari ya mjini, moyo bana. Lakini ukija duniani tena huku ni Platnumz Simba. Kuna watu wameenda hapo jirani tu hapo, su Burundi, su Kongo hapo, hata show hakuposti za uso. Kwa hiyo kama wewe hujaona hii show ya Platnumz, hujaiona, unajua hizi taa hizi. Watu wanaambiwa wawashe taa. Washa taa. Washa taa. Platnumz. Sasa Platnumz bana, yeye anachokifanya hana kiki za kijinga. Hivyo unamjua mwanamke wa Wizkid?
Hapana.
Unamjua
Yule meneja wake hizi kijamii.
mama mwanamke, unamjua?
Hapana.
Mpenzi wake Wizkid unamjua?
Hapana.
Unamjua mpenzi wa Nasibu wa Platnumz unamjua?
Inasemekana.
Unamjua mpenzi wake? Sio kusema
Hapana.
tunaongelea wa ndani wa Diamond Platnumz unamjua? Sisi tunamjua. Sisi tunamjua.
Ni nani?
Diamond ana haja ya mambo ya kiki, sio kiki, Kisha kuwa msanii mkubwa. Anafanya kazi, aingize hela, asaidie watu. Sawa? Unataka kujua Diamond ana hela? Tuangalie sisi. Sawa?
Ndugu zake.
Tuangalie sisi watu wa karibu. Tuna muhaho au hatuna muhaho? Na unataka kujua upande wa pili au wapi hawana hela, waangalie watu wao. Sio vizuri kuwataki watu, lakini ukitaka kujua nani ana hela na nani ambaye hana hela, tuangalie sisi. Hii ni moja ya furaha kubwa sana.
Sawa. Okay, sawa. Bwana Hechi ameingia pale Wasafi Mbezi, akapiga magoti na kusujudu kabisa, akasema kwamba yameisha baba. Mmempokea kama mwanafamilia wa WCB Wasafi?
Kwanza H Baba ni my brother, na H Baba ni msanii mkubwa sana. Na bila H Baba ngoma ya Attitude isingekuwa ngoma. Sure brother nakwambia. Na unajua tusiongee vitu kama hivi, lazima kidogo tuwe na confidence. Unajua bila H Baba Bila H Baba yani ni H Baba. H Baba yule mtu hatari wewe. Kwa sababu H Baba amefanya ngoma ile imekuwa kubwa sana. Na hajalipwa hata mia. Kibinadamu tu. Kama una hela wewe msanii, babako sina hela, Diamond, omba msaada. Kama kwa Diamond simu haziingii, mimi nipigie simu. Kama nakudai kazi zangu zaidi ya 6 7 na hujanilipa na nakudai, nipigie simu nitakusaidia. Sisi hatuna njaa, tutakusaidia tu. Tulikusaidia mara ya kwanza, tutakusaidia tena. Wewe ni mtoto wetu sisi. Mtoto kwa baba hakui, tutakusaidia tu. Kwa H Baba amesaidia ngoma imeenda kali. H Baba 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 baba. Ngoma ishaje juu. Sasa msaidie mpela yake. Awilo. Unamsikia H Baba, unamsikia Awilo. Ile ngoma. Na ile ngoma ndio type yao wale. Kwa bila H Baba ile ngoma isingenoga. Kwa sasa kama imefikia hatua huna hela kulipa, huna fedha, umeishiwa, huna hela, mwambie tajiri akupe hela, Diamond akusaidie. Diamond ana madiskalade, ana marozi rozi, ana madiskalade nyingine pale uani, ana V8, ana mabenzi, ana mahoteli, ana maofisi, ana makumbi makubwa starehe, ana manini, ana mama bichi ploti. Mwambie akusaidie. Mbona ulikaa kule Salasala? Umekaa zaidi ya miaka 7 kule bure, umekaa bure. Mbona usemi hayo yote? Sema akusaidie tajiri. Mbona simple tu. Kwa ukisaidiwa na tajiri sio mbaya. Diamond hawezi kumfikia basi mimi nipo nikusaidie. Wewe ni mdogo wangu bana. Kana kwa nimekulea hapa ofisini kwangu pale kule kwa Mchina, kufanya kazi kwa Mchina. Unajua nikusaidie. Hakuna baya. Nakusaidia mimi. Sasa kwa nini nisikusaidie? Nakusaidia. Kabisa nakusaidia. Na ndio sisi hapa, kwa sababu sisi ni watu wakubwa kabisa. Watu ambao hatuna shida. Kwa hiyo H Baba kitu ambacho kilimfanya achanganyikiwe ni Diamond kumpa heshima. Diamond kamheshimisha. Kwa show ya kwanza ya Mwanza, Diamond anashika mic anasema, ndugu zangu niko na H Baba hapa. Mimi kama mdogo wake na msanii mkubwa, huu ndio mwenye Mwanza yake. Haongei vile kwa sababu ya show ya H Baba. Anamheshimisha H Baba. Nitafute show gani? Show gani Juma Chumali aliongea hivyo? Hakuna show yoyote ambaye amempa heshima H Baba. Hakuna. Roho mbaya. Hajawahi kumpa heshima mtu yoyote. Kile Diamond anasema Issa Azam, Aristote, Juma Lokole, Ricardo Momo, Don Fumbwe anatuheshimisha sisi hapa, tuwepo tusiwepo, kazi zake zinakwenda za ndani nakupa hizo. Tuwepo tusiwepo, kazi zake zinakwenda. Ila kwa sababu gani? Anatuheshimisha Platnumz. Wewe Diamond amechukua mic akampa H Baba, anaimba fanya katika ile, unaheshimishwa. Hey, nionyeshe kiuno, cheza kiuno. Huwa natoa mifano kwa watu. Kumpenda msanii sio paka akujue. Kumpenda msanii sio hadi akusaidie. Mimi kati ya Ronaldo na Messi, mimi nampenda sana Messi. Lakini baadhi ya watu wanampenda Ronaldo. Lakini mimi nampenda Messi, lakini Messi hanijui. Okay. Kwa sasa kumpenda mtu sio hadi akujue, kumpenda mtu sio hadi akusaidie. Kwa mimi, kwa mapenzi yangu na Platnumz ni mapenzi makubwa sana. Pale Wasafi watu wataondoka. Na nikuibie siri za ndani kabisa kwamba huwezi kukaa na Diamond kama una roho mbaya. Ukiwa na roho mbaya pale kwa Diamond ukae kabisa, utaondoka tu. Aidha kwa vituko, aidha kwa kufukuzwa, aidha kwa muhaho, utaondoka tu. Kwa hiyo Diamond, dua kubwa lake yeye Diamond ni kupata watu walionyooka wenye hofu na Mungu. Na ndio maana Diamond napenda sana msemo wake ambaye Diamond ameenda kuutumia kwamba kila binadamu ana umuhimu wake. Diamond hajawahi kumdharau mtu. Diamond yuko radhi asile lakini watu wale. Diamond yuko radhi mtu yeye ashuke chini mwingine aende juu. Diamond ametoa wasanii wengi na wanatamba Na wanaingiza riziki zao. Yeah.
Okay, sawa. Umeniambia kuna msanii amefanya show nchi fulani hajajaza, amekula za uso. Nakumbuka Babu Tale alisema kwamba si vizuri kuleta mkanganyiko kwenye tasnia yetu. Hii kauli ni vipi? Na Babu Tale ni miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa WCB. Unaipinga hii kauli ya Babu Tale?
Babu Tale aliongea kaka mheshimiwa. Na mheshimiwa akiongea kauli yake inaheshimiwa. Sawa? Na sisi kama vijana wa mjini tulitaka kujua show ya upande wa pili ilikuwaje, ndani ilikuwaje, waliingia wangapi, tupostie. Sawa? Simba anafanya show, anapost siku hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Hafanyi fake, hafanyi katoo, hafanyi skendo. Simba anaheshimu wakubwa na wadogo. Sawa? Simba kwenye mahusiano yake yote hajawahi kutembea na mama na mtoto. Hajawahi. Simba hajawahi kumdhulumu mtu. Simba hajawahi kuchukua mali ya mtu afu asilipe. Simba hajawahi kumtukana mtu ambaye amemsaidia. Simba hajawahi kumdharau mtu. Simba amesaidia vijana, wazee na watoto na watu wazima kawasaidia. Turudishe nyuma. Diamond ndo msanii wa kwanza kununua gari kwa Mzee Ngurumo marehemu.
Okay.
Na alinunua gari Diamond kwa sababu ya kuguswa. Akamwambia mimi nasikia nyimbo zake nikiwa shule, mtoto kabisa. Kwa leo mzee wangu hana gari, mimi nanunua gari. Ndo msanii wa kwanza alionunua madawati ya shule. Ndo msanii wa kwanza amejenga madrasa na misikiti. Ndo msanii wa kwanza anawalipa wanazuoni chuo wafundishe watu. Kwa Diamond, narudia tena watu waumie. Diamond hana baya, vitu anavyosaidia na alivyotoa vinaishi. Wewe ambao unanisikiliza, umeshakujenga msikiti, una madrasa, unalipia walimu. Ukifa leo hapo wewe umekufa. Diamond akifa leo, vitu vyake alivyotoa vinaishi. Ndio maana Diamond anakuambia Diamond hana baya. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye amejitoa sana. Jamani, tuacheni kumkatisha moyo kijana. Tumwombee dua tu. Sawa, wewe hapo wewe umpe chochote Diamond. Umsimpende ukampenda, yeye ndio Diamond Platnumz. Atajaza tu. Yaani mtu mmoja wewe usipompenda Diamond, ukimpenda atajaza tu. Wewe Diamond wewe ukikaa hapo wewe kwa Diamond, usipokaa Diamond, Diamond anapendwa tu. Sawa, tia kiki, fanya nini? Wewe nenda sio kwa waganga, usitembee na mama mtu, mtoto mtu, Diamond atajaza tu. Wewe ni nani bana wewe? Kwa sisi kama vijana wa Wasafi na haya ndo maisha yetu. Na unaambiwa utaka kujua Diamond ana hela, tuangalie sisi.
On the plus 13.
Tuangalie sisi. Tutaka kujua Diamond ana hela, tuangalie sisi.
Okay.
Afu la turingi sasa. Mimi mtaani nipo, natembea nipo. Babani nipo. Mimi hadi sheli. Nikiingia sheli watu wanasikia raha. Unaingia sheli unatia mafuta 10,000. Kwa sababu mtu wa sheli anatakiwa achukue ganja 10,000. Alafu wewe tena unaweka 10,000. Sasa wa sheli sasa ataiba nini? Mimi sheli nikiingia sheli 200,000, 80,000 mafuta yangu. Kwa sababu gani? Na mtu platinum. Acha na wewe. Tunafanya show, unafanya kiki kwa pikipiki. Mara ugali, mara nini, mara vipi?
Hiyo star hiyo mlimchana mtu mjue.
Umekula mama na mtoto vipi? Huoni aibu? Alafu mtoto wa Kiislamu unapigia msalaba vipi? Tafuta kiki. Hatari, hali mbaya. Hapo kija huku moyo nasema ni nataka nilewe mpaka asubuhi. Ukija huku leo nikajaza. Upumui hiyo. Hiyo hatari hiyo. Mkija huku Wasafi, ukija huku barabarani kina Isasa, kuna mama pira tunaambiwa. Pipi pipi pipi. Hawa Wasafi wana hatari hawa. Bado. Bado, bado.
Kwanza sisi tumeamka na chai.
Bado. Shusha ndege, redio mpya.
Hey, bwana una kumbe nakuja.
Oh, sijui hizo. Shusha ndege, redio mpya. Hatari. Afu redio sawa sawa na jina la mjini. Redio afu
Da FM.
za ndani hizo.
Bwana Diamond na Da FM.
Za ndani hizo.
Bwana nice.
Bale, wewe.
Hey.
Wewe.
Bwana tumeona
Ukipata bahati Ukipata bahati ya kukutana na Diamond Platnumz, ukipata bahati kuwapita wale mabaunsa wake, shida yako yote anakusaidia. Diamond ni mtu ambaye akisema neno lake harudii. Na sasa hivi mtu yote atakuwa na bahati na Diamond kwa nyumba. Sasa
Inawezekana H Baba bahati ya nyumba ikamkuta.
Allah amfanyie pesa. Unaambiwa ukimwombea mwenzio heri, Allah anaanza na wewe. Allah amfanyie pesa. Sina baya mimi. Sina baya. Sina baya mimi. Tunataka nia yetu tuwe wengi. Watu wengi tu Diamond awasaidie. Wengi wawe na hela. Tuwe na watu wengi ambao wana changamoto. Sawa. Umeona sisi kwetu hamna washamba. Mboso hamna cha kiki. Kaachia ngoma imeenda. Rayvanny hamna cha kiki. Afanya show nje. Na kina Maluma anajaza. Sawa. Ni star wa nje mkubwa. Lava Lava yuko sasa hivi Nigeria. Hamna kiki, ni kazi tu. Zuchu leo kwa bungeni. Sawa. Ni kazi tu. Kundalini yupo. Yaani sasa hivi ni kazi tu. Hakuna mambo ya kiki. Tufanye kazi. Hey, baadaye tutaki lawama. Changia msiba. Hatutaki lawama. Ukiumwa moyo jamani, mwananchi Diamond Platnumz tusaidie. Hatutaki lawama. Mimi simu yangu ina DM nyingi sana. Sio naomba tusaidie tu. Ngapi hizi? Hizi hapa ngapi?
Bwana ni zaidi, zikiwa nyingi unasema inakuwa 9 plus, ni nyingi. Zimevuka kiwango.
Kwa sababu watu wengi wananitafuta mimi. Wakinitafuta mimi wamuone Diamond Platnumz. Na wengi sana, wengine wasanii, wengine walikuwa ni comedy, wengine walikuwa ni wanaita movie, wengine walikuwa ni wasanii wanaimba. Kwa sasa tunawashauri watu, usifanye kiki ya kutembea na mama na mtoto. Usifanye kiki ya kuvisha watu pete za uongo na ukweli. Usifanye kiki magari ya Saudi ukasema ni ya kwako. Usifanye kiki ya ovyo ovyo. Baadaye unasema Diamond tena akusaidie. Baba Diamond yuko busy, huwezi kumpata.
Okay.
Nawaamsha. Sitaki lawama mimi. Sitaki lawama. Kani bwa Mbosso. Hakuna kiungo chochote kwenye mwili ambacho hakichoki kama vile moyo. Moyo hauchokesha muda wote moyo.
Unadunda
Ukisikia moyo umechoka, safari.
kwa Mungu.
Safari. Nataka nilewe mpaka asubuhi. Niwe nisijitambui, moyo niache.
Moyo ni yake.
Wewe Mbosso wewe, hamna kiki hapo. Mbosso kama haya, Mbosso kama kiki gani? Nyimbo kali haya, Mbosso hana kiki, Mbosso hajatembea na mama wala na mtoto. Kimya kimya hiyo unaambiwa Mbosso, kachia mzigo umeenda. Hatari, mashine. Namna gani bana wewe? Tumia akili. Tumia akili. Simba taratibu kimya kimya. Mwewe. Mzigo. Shokali watu wengi, fulu wazungu, hamna Waswahili pale. Fulu wazungu. Anavunja tu. Simba anavunja tu, afala pesa. Imeingia hela. Sasa mnafika mtafuta kiki. Mnaungana sura ndio mnaungana vipi? Wana watu kumshia Diamond. Wanakuponza hao. Before walikuwa hawakupendi hao. Wanakuponza hao. Nisikie mimi. Kama kweli wewe unatumia akili na unakumbuka sisi tumekaa chini na wewe, watu ambao walikuwa hawakutaki, walikuwa wanakuzomea na hawakuelewi, ndio wao sasa hivi unawapa nafasi. Tumia akili. Acha hii, acha kabisa, tumia akili. Watakuua hao. Sio watu wazuri hao. Masiala nini wewe? Acha wewe. Acha wewe. Diamond alijitoa wewe. Simba alijitoa. Nafikia nakumbuka Diamond wakati anipa kuwapelekea watu ngoma fulani ya Kwangwaru. Diamond alitoa nyingi sana. Sababu redio zote zilikataa kupiga ile ngoma. Zote. Zote blaza. Tumekaa ndani. Tunalia. Tunalia. Kama redio zote hazitaki kupiga, nani anataka kujua? Blaza. Hamna Instagram, hakuna YouTube, hamna sio nini. Watu wote wasikia redio wenyewe. Redio zote zimesema hazipigi msanii huyo jeuri. Simba akalivaa yeye.
Akasemaje? Mimi ndo Nasibu, nimezaliwa na Mungu, anayenishusha na kunipandisha ni Allah. Mimi nawapelekea wananchi. Issa njoo. Nikaitwa mimi pale, akaitwa Yusko, akaitwa Prince, akaitwa ABK, akaitwa Junior, akaitwa Kim, akaitwa Braves. Bro, hiyo ni crew juu inaitwa hiyo. Sawa. Kaeni hapa walivyokaa hapa. Sawa. Baada ya kukaa hapa watu walivyoitwa hawa wakaambiwa huu mzigo uende. Issa, tunafanyaje? Nikamwambia mimi maana Diamond, kwa uzoefu wangu mimi, hii ngoma ya Kwangwaru ni kali, lakini redio zote hazimtaki bwana mdogo. Kwa sababu naomba mimi tuchukue hii ngoma tuipeleke kwenye kompyuta za Kariakoo, tupeleke kwenye bodaboda. Boda wengine ni timu ya redio fulani walikataa kupiga zile ngoma.
Kweli.
Hey, baba. Boda unampa boda ile ngoma, unampa na 30,000, anakuambia mimi mwanangu, mimi timu fulani bana. Upande wa pili redio Mawingu, msipige ngoma hiyo bana. Unambembeleza basi nakupa 50,000. Tukatoa hela, Simba atoa hela, anatoa hela. Hakuyajua haya. Kama angeyajua haya, angeyajua haya Simba. Angeyajua haya Simba. Acha bana. Wanaambiwa na watu wa Kigoma, wafadhilaka wapondaka.
Bongo Trendy TV.